Kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga ameongoza mkutano wa bunge waliochaguliwa chini ya muungano huo hapa Nairobi. Raila akiandamana na Martha Karua, Kalonzo Musyoka na Gideon Moi wakiwahakikisha wafuasi wao kwa ushindi wa uchaguzi wa juma lililopita ni wao wanapojiandaa kuwasilisha kesi mahakamani. Stephen Letoo anaarifu huku wanasiasa waliochaguliwa wakijiandaa kwa ubabe kwenye mabunge.
Viongozi wa muungano wa Azimio One Kenya walifanya mkutano wa faragha na wabunge, maseneta na magavana waliochaguliwa chini ya muungano huo kupanga mikakati. Odinga, Karua, Musyoka na Gideon Moi wakitangamana na viongozi wa Azimio One Kenya na kutoa hakikisho kuwa ushindi ni wao.
On the matter of the election, ours is victory deferred, but it's coming home. And that's the message to everyone. As we explore avenues, all legal and constitutional avenues, let everybody know victory is coming home.
Odinga alidokeza kuwa baadhi ya masuala yaliyojadiliwa katika mkutano wao wa KICC ni pamoja na kukubaliana mkondo utakaofuatwa na muungano wa Azimio katika kupinga matokeo ya urais yaliyotangazwa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati.
We've given them a brief as where we are with regard to our presidential elections, and they have approved the steps that we have decided to take as Azimio coalition.
But the most important matter is to stand in solidarity and to stand together. In fact, we have happily sung the composition by our late brother, Senator Kajwang, may God rest his soul in peace, that nchi hii bado ni mapambano.
Suala la ubabe bungeni pia lilizungumziwa huku Azimio wakiapa kutumia wingi wa wabunge wao kujipatia viti vya uongozi bungeni.
Our figures show that we command the National Assembly. Just like I said the last time, the Senate, our competitors are up by one, but the National Assembly we command. We therefore, after meeting, we must look and plan how we are going to execute our mandate.
Kwa sasa Azimio inapania kuwa na maspika wa mabunge ya kitaifa na seneti pamoja na viti vya walio wengi bunge la kitaifa.
Kwa hivyo tunajipanga kabla bunge iitwe, ili tukiingia kule baada ya kuapishwa tuhakikishe pia tumempata spika wa jumba la National Assembly na pia ikiwezekana tumpate spika wa jumba la Senate.
So far sisi ndio tuko na wajumbe wengi zaidi katika National Assembly. Although katika Senate wako na zaidi na mjumbe moja kule katika Senate wako na 24, tuko na 23.
Tuko na 23 na tukiongeza moja labda nomination tunaweza pata, tunaongea na wengine wa independent. Nafikiri tukiwa na 24 tutakuwa tuna control seneti.
Huku siku zikiendelea kuyoyoma na uwezekano wa kuelekea katika mahakama ya upeo, viongozi wa Azimio sasa wanakutana kuweka mikakati pamoja na kuhakikisha kwamba wameungana kama kitu kimoja. Stephen Letoo, runinga ya